Ripoti ya Global TV inatokea mkoani Geita ambapo wanafunzi wawili wa shule ya msingi Kongobale kata ya Nyawilimilwa mkoani Geita wanadaiwa kubakwa kwenye mazingira tofauti na kusababishiwa ujauzito. Kubainika kwa wanafunzi hao ambao wanakadiriwa kuwa na umri wa miaka 14 kunatokana na zoezi la upimaji mimba ambalo lilifanyika shuleni hapo kwa wanafunzi 12 na kati ya hao wawili ndio ambao walikutwa na ujauzito. Global TV ambayo ilifunga safari kwa muda wa saa 2 ikafanikiwa kufika kijijini hapo na kuelekea moja kwa moja hadi shuleni na kufanikiwa kuzungumza na msimamizi mkuu wa watoto wa kike shuleni hapo Mwalimu Joyce Manga, ambapo amesema walipowapima mmoja amebainika na ujauzito wa mwezi na nusu na mwingine miezi mitatu.
Asubuhi niliwachukua watoto wasichana 12 nikawapeleka zahanati kwa ajili ya kupata vipimo ambavyo ni kawaida yetu kupata vipimo kujua hali ya wanafunzi. Ndani ya watoto 12, watoto wawili walipatikana walionekana kuwa na ujauzito. Alimsema yule kijana kwamba anaitwa Simoni. Walikutana shambani, kwa maana kwamba alimbaka, na ndivyo alivyodai kwamba alibaka 14. Yeye alimtaja kijana anaitwa Samueli, hakujua ubini. Yule kijana hakubahatika kukamatwa, akawa amekimbia.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Averin Daniel amesema baada ya kubaini swala hilo walipeleka kesi hiyo kwenye kituo cha polisi ili sheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya watu ambao wamehusika kuwabaka wanafunzi hao.
Ili kubaini hili swala tuliliweka kiutaratibu wa kisheria, tukapeleka kituo cha polisi. Bahati nzuri kituo cha polisi kimefanya haya majukumu kwa umakini sana na kuhakikisha wahusika wamekamatwa.
Averin Masalu na Shidi Zefan ni wanafunzi wa darasa la 5 kwenye shule hiyo. Wanadai matatizo ambayo yamewapata wanafunzi wenzao ni kutokana na baadhi ya wazazi kuwapa shughuli za kibiashara ya kuuza karanga majira ya usiku, hali ambayo inasababisha kujikuta wakiingia kwenye vishawishi.
Kwa sababu wanakuwa labda wazazi wao wakiwatuma sentani wanaenda kuuza biashara, wanatoka kwa hata wengine saa 3 za usiku, wengine saa 5, ndio wanafunzi wanakuwa wanapata hivyo.
Kwa kwamba serikali yetu hii itunge sheria kali kutokana na vijana kushawishi watoto wa kike. Pia changamoto hizi wazazi wanachangia. Mtoto wa kike hawezi akaruhusiwa kwenda kufanya biashara za usiku. Kwa mfano wauza karanga, mtu anauza karanga hadi saa 6 za usiku.
Huyu hapa ni moja kati ya wanafunzi ambao walishawishiwa na mwisho wa siku akajikuta akifanyiwa kitendo cha kubakwa kwa kudanganywa na mtu ambaye amejulikana kwa jina la Samuel Methusela ambaye alimpa shilingi 10,000 na kumrubuni walale naye.
Mvulana ambaye aliniambia hivi ananipenda. Sasa akaniambiaje, njoo na shida na wewe. Nikaenda. Akaniambia hivi twende huko, tunaenda tu pale. Tukaenda, akanipeleka kwao. Kwa tukakaa. Hivyo akaa akanipa hela. Baada ya hapo hivi akasema hivi tulale. Nilikataa, lakini alinilazimisha. Hivyo nilazimisha nikawa nimekubali.
Mama mzazi wa binti huyo anadai hali hiyo kwa kiasi kikubwa inawaumiza kutokana na malengo aliyokuwa nayo kwa mtoto wao.
Yaani hali mimi naona labda serikali tu itusaidie kwa hilo. Kwa naomba watu kama hao wapewe adhabu kali basi. Maana yani inaumiza.
Naye kamanda polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo amesema wanamshikilia Kesi Simon mwenye umri wa miaka 22 huku akiendelea na upelelezi wa kubaini ni wapi alipo mtuhumiwa mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Samuel Methusela ambaye inadaiwa alitoroka baada ya kufanya kitendo hicho.
Haijaweza kufahamika mara moja kama alikuwa ameingiliwa mara ngapi, lakini kwa hiyo amekamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi unaendelea, na hatua ya shauri ilipofikia jalada liko kwa wakili wa serikali anajulikana kwa jina la Samuel Methusela. Huyu baada ya kupata taarifa hizi aliweza kutoweka, lakini polisi tunafuatilia kwa karibu sana ili tukio na ili tuweze kuweza kumkamata na sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.